Wawakilishi wa wadi katika bunge la kaunti ya Embu wamepitisha hoja ya kutokuwa na wawakilishi wa wadi katika bunge la kaunti ya Murang'a, kumradhi, wamepitisha hoja ya kutokuwa na imani na gavana Mwangi wa Iria. Hoja ya kutimuliwa mamlakani imewasilishwa na mwakilishi maalum Mary Waithera. Wawakilishi 10 na 35 waliunga mkono kuondolewa mamlakani kwa Mwangi wa Iria, huku 15 wakipinga hoja hiyo. Tuhuma zinazomkabili Mwangi wa Iria ni kwamba amekataa kuwapa wawakilishi wa wodi fedha za marupurupu yao. Aidha, inadaiwa kwamba gavana huyo ameshindwa kuongoza vyema uchumi wa kaunti hiyo, hivi kwamba deni la kaunti ya Murang'a limefika shilingi bilioni 2.5. Tuhuma nyinginezo ambazo bado hazijafafanuliwa ni utumiaji vibaya wa mamlaka yake kwa njia isiyofaa. Naam, tukiachana taarifa hiyo basi tufulize moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mombasa. Ni kwamba tukielekea katika eneo la Mombasa ni kwamba watu wawili wamefunguliwa mashtaka ya kuweka mabango ya kutangaza huduma za uganga mjini Mombasa bila idhini na bila kulipia ada za kutangaza huduma hizo. Wawili hao walikamatwa wakati wa msako uliofanywa na serikali ya kaunti ya Mombasa wakati wa kung'oa mabango hayo. Je, mabango hayo yanamaanisha nini kwa mji wa Mombasa? John Juma na maelezo zaidi.
Askari wa kaunti ya Mombasa walifanya operesheni ya kung'oa mabango hayo eneo la Mshomoroni, Mombasa. Mabango yanayotangaza huduma za waganga kama vile dawa ya mapenzi, ya kupata kazi, ya kushinda kesi, tego na nyinginezo.
Sasa vibao vimeandikwa daktari wa mapenzi. Vibao vimeandikwa daktari ukitaka kazi, daktari kazi, daktari sijui funny funny stuff. Na watoto, unajua mind ya mtoto, the absorption rate wale wanaenda shule iko very high. Tunatoa mfano gani ama kwa wageni?
Ni mabango ambayo yamekashifiwa kuwa yanaleta fedheha kwa kaunti ya Mombasa.
Hivyo vibao vyote ni aibu kwa kaunti. Na wale waganga wanaleta huo ujinga washikwe.
Baadhi ya huduma zinazotangazwa ni njia ya mali ya mjinga kuliwa na wale walio werevu, kwani baadhi ya waganga wamefikia upeo wa kutangaza kuwa wana uwezo wa kufanya salio la pesa zako kwenye simu, yaani credit zisiishe, kumsahaulisha utingo usilipe nauli, na hata mwenye nyumba asikudai kodi ya nyumba uliyopanga. Wapo wanaowaunga mkono huku wengine wakiwakashifu.
Ni kimila, kwani ishi na kimila, wenyewe wasema mila zao bila kwenda kuhaswa haswa huwezi keti.
Mbona waganga wajigangi? Si wajigange hao mwanzo, wao matajiri waje watugange sisi. Kwa hivyo hatuwataki eneo la Mshomoroni.
Kama mganga angelikuwa ni kweli watibu, sote ingekuwa sasa tuhangaiki, tuna makazi. Kila mtu angelikuwa kwa mganga akamsaidia akapata kazi, tukaingia poti Kenya Power. Lakini hizi story ni story za kudhulumiana, mtu yajitafutia, akifika kwa mganga mdanganya, yuamla pesa.
Askari wa kaunti walijaribu kupiga nambari za simu kwenye mabango haya, lakini wengi hawakupokea, ila wawili hawa waliohadaiwa kuwa waje watoe huduma wasijue wanaingia mtegoni. Walifikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka ya kutangaza huduma bila idhini na bila malipo ya matangazo. Hii ni barabara kwa jina Digo Road, barabara inayokutoa feri ikikuingiza Mombasa mjini. Katika barabara hii takriban vigingi vyote utapata mabango ya waganga. Je, wingi wa mabango haya ni ishara kwamba huduma hii inahitajika kwa wingi?
Kila mmoja anakuamini kwake. Kuna yule anaamini kwamba mimi nikienda kwa mganga nikipewa ile dawa nitaenda mpate ule mrembo.
Kuna wasichana wengi tu humu na wanaume wengi, unaenda kwa mganga kutafuta nini? Shida yenu ni nini? Ala, kina mama wanazaa kila siku jameni. Mpaka uende kwa mganga? Wa.
Awali baadhi ya waumini wa Kiislamu pia waliwahi kufanya operesheni kuteketeza moto mabango hayo ya waganga. Wiki chache tu zimepita tangu waganga wawili waliokodishwa kutoka Tiwi, kaunti ya Kwale, kufanya vimbwangwa eneo la Loma Kiembeni hapa Mombasa, wakidai wanagangua uganga wa wachawi walioroga mtaa huo. Waganga hao waliamriwa na polisi kuomba msamaha na waondoke mara moja.
Kwa viongozi, wingi wa mabango ya waganga katika barabara za Mombasa ni aibu tele kwa mji huu. Hata hivyo, kwa baadhi ya wakazi na wageni wanaoamini katika nguvu za upigaji ramli ni nafuu kwao. John Juma, KTN Leo, Mombasa.